Juzi juzi hapa ulikuwa na kina nani, kina PDQ. Ulikuwa wasanii wengi na uliperform vizuri sana. Sasa sijui tatizo nini, management yako au vipi? Naweza kuongea na watu tujue tatizo nini.
Shida ni moja sana, unajua industry ya music ina vitu vingi sana. Kwa mtu asiyejua tu anasikiliza mziki anaweza akachukulia poa, lakini mimi nachokiamini hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa.
Ndio.
Kila mtu anafanikiwa. Kwa hiyo nimeshaonyesha uthubutu na ninapambana mimi kama mimi, na nashukuru pale ambapo nafikia, ila ukimya sio kwa sababu labda ya pesa ndo hakuna au nini, lakini mziki tu una vitu vingi sana.
Ndio. Ndio.
Ngoma zipo store nyingi, lakini unaandaa mipango, unaachia vipi na kwa mfumo upi.
Ndio, ndio. Ndio. Kwa hiyo vipi, una management yako kabisa ambayo ipo management maalum unapotaka kutoa kazi au ni wewe kama wewe unapambana?
Management nilikuwa nayo zamani.
Ndio.
Unajua mtu unapokuwa na kiu na kitu unaweza ukakipata, lakini wanasema utamu wa ngoma lazima uingie uicheze.
Ndio. Ndio.
Sometimes unaweza ukasema kwamba oh, Marioo anapata raha kwenye management kwa sababu unamuona kwenye sura ya nje, lakini ukiingia kwenye undani kumbe hana raha.
Ndio.
Kwa management ambayo mimi nilikuwa nayo, watu kwa kunitazama wanaweza wakaniona ni mtu bora sana, lakini mafanikio nikawa sina.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sihitaji jina mtaani Saechi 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 for nothing, siwezi. Kama hamna hela basi I make sense. Ulimsikia Yankila aliongea. Kwa hiyo kitu chochote kama hakina hela basi it make sense.
Ndio.
Kwa hiyo ni bora nisimame peke yangu na uhuru wangu, chochote nitakachokipata kidogo kiwe cha kwangu kuliko kupata mamilioni alafu ya watu na bila mimi kuwa na mafanikio.
Ndio. Ndio.
Anaitwa Plaxeda the Boss. Tulifanya fanya, lakini baadhi ya hapo nyuma ya akilini kama mtu mzima, sivyo nikaamua kuweka pending na kusimama mimi mwenyewe.
Kwa upande wako unaonaje game? Game inaonekana game imekuwa gumu sana. Wewe game unaonaje inaenda endaje yani?
Mimi naamini kipaji na naamini kupitia mimi na naamini naweza. Kulingana na game, game ni gumu, lina changamoto nyingi.
Ndio.
Game linataka pesa. Unatakiwa uamini. Hata vitabu vya dini vilisema kwamba wale wanaotakiwa hawataki, lakini wale wanaotaka hawatakiwi.
Ndio.
Pia mtu ili anipushi sina, ila naamini kupitia kipaji, maana hawa walio masuperstar leo
Ndio.
walianzia chini na mpaka leo wako juu. Kwa hiyo siandafi chochote na siogopi chochote. Cha msingi mimi naomba Watanzania waweze kunisupport ili niweze kupambana.
Kwa hiyo unaamini kipaji chako.
Naamini kipaji, japo kuna watu ambao sitawasahau mpaka leo, japo sio kwa mabaya na sina chuki nao.
Lakini ndio.
Kuna mtu anaitwa Karajeremai, nafikiri unamfahamu, anaimba nyimbo za kuhamasisha sana.
Ndio. Namfahamu vizuri. Ndio.
Kuna mtu anaitwa Hemedi PhD, umeona? Kuna mtu anaitwa James Konki, unaelewa?
Ndio.
Hawa ni watu ambao nilienda nikawaomba misaada, sio ya pesa, connection, wanionyeshe njia, yani kupitia yeye, kwa sababu ukimtumia mtu kama Karajeremai, ukamtumia kama Hemedi PhD, ukamtumia mtu kama James Konki, ile kuwa beneti naye tu tayari kuna watu wanamwangalia, kwa hiyo inapanua wigo wa sanaa.
Ndio. Connection yani. Ndio.
Lakini wali escape wakaniambia maneno ya kunivunja moyo, lakini sikukata tamaa, ninaendelea na nitawapenda, lakini Mungu akinisaidia nikafanikiwa, itabaki hapo kumbukumbu yangu mimi kwao, nawakumbuka kwa sababu maneno yao yamenijengea chuki, sio ya ubaya, ila ya kukazana, ili niweze kukanusha maneno yao.
Kwa hiyo ina maana Ndio. Ndio, ndio. Kwa hiyo ina maana kwa mfano umesema Karajemaa, si ndio?
Yes.
Uliomba collab na Karajemaa akawa amekukaushia au ni aje?
Nilimuomba collab, nikamfuata mpaka hoteli, alikuwa amefikia hoteli moja, sio sikuitaja maana ni tangazo.
Ndio.
Umeona? Nikamfuata mpaka pale, nikazungumza naye, akawa ameniambia fresh dogo utakuja kesho, nikaenda. Nikakutana nafanya interview na watu wa Star TV, akawa amenisubirisha pale, nikaondoka. Mwisho wa siku namcheki kwenye simu, ananiambia dogo niko da, usinisumbue. Nikawa nimeachana naye.
Ndio.
Unaona? Vitu kama hivyo. Hemedi PhD ndo hayo hayo pia. James Konki yani ndo chenga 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 kweli.
James Konki, lakini James Konki mbona tunamfahamu kama ni comedian. Yeye labda mnataka kufanya naye kazi gani?
Yule ni comedian na watu wengi.
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa kwamba nimempa ngoma yangu aifanyie comedian, inaweza ikaenda kuliko na mimi nilivyoifanya, kwa sababu ni mchekeshaji, anaangaliwa na watu wengi.
Kwa hiyo ambao umemfuata kwa sababu ana watu wengi, si ndio?
Yes, na lengo langu mimi ni connection. Hamna mtu anafuata kitu bila sababu.
Connection ye. Ndio. Kwa hiyo ina maana yeye ana connection kubwa sana mpaka sasa hivi.
Yes, connection kubwa, ni star mkubwa, umeelewa?
Ndio.
Sasa ndio hivyo akanikandia, lakini mimi nachokiamini kwamba hata yeye alikuwa chini.
Kwa hiyo na mimi nitaanza hivyo walivyoanza chini, alafu nitafika kule alipo.
Sawa sawa. Kwa hiyo ngoma yetu hiyo nitakufuata. Sijui unaweza ukatupatia kionjo kidogo tu kusudi washabiki zako waweze kutarajia kusikia vitu vizuri sana kutoka kwenye hiyo nitakufuata.
Yes.
Inabidi upe kionjo kidogo tuwe tunaisubiria kwa hamu nitakufuata hiyo.
Nitakupata. Hiyo inaitwa hakuna matata, yani nitakupata.
Nitakufuata. Tupe kionjo.
Ipo hivi. Kwetu chele kondelemo, naomba tuwe mfano, usisikie maneno hayo, lengo lao ni bayao, tuonyeshane matendo, maana ujenga upendo, uaminifu ni nguzo, wekuwa midoto.
Yeah. Ah.
Watakuja na mkwanja mkwanja, watakuja na mavumba vumba, watakuja na ndumba ndumba, mimi nawe oh, na na na, takupata pande zote, kila kona takupata, maswiti my dear mama di tarara.
Hey. Oh. Ah. Takufa. Nitakufata.
Hivyo yani
Sawa sana, sawa sana SirH Maburudani.
takupata.